Gani, wako committed kiasi gani katika kutekeleza majukumu haya, pamoja na zamana hiyo tuliyowapa na imani hiyo tuliyowapa, lakini wanatakiwa kufanya kazi za ziada katika kufikia matarajio hayo, kwa sababu nchi hii, ukizungumza mifugo nchi hii, kwanza watu hawaelewi hata kwa nini Tanzania ina mifugo, na saa nyingine hata wanaona mzigo kabisa taifa hili kupata mifugo. Mpaka huwa nafika mahala wakati mwingine natamani niamke siku moja nitangaze kwamba kuna magonjwa ya nyama ya mifugo, kwa hiyo Tanzania hatutaweza kuchinja ng'ombe yoyote kwa muda hata wa miezi miwili. Alafu baada ya hapo nikiwauliza watu maana ya mifugo ni nini, nadhani watanielewa. Mara nyingi ukiwa ulicho nacho huwezi kujua thamani yake. Ukitaka kujua maana ya pumzi, thamani yake, kamuulize mtu ambaye ana ugonjwa wa pumu. Ndio anajua thamani ya pumzi, kwamba ukiikosa hata dakika moja tu. Akikuuliza mtu sasa hivi, akikuuliza bana, tunataka tukuuzie pumzi bana, hata akiuza sufuri hutanunua. Lakini siku ambayo pumzi imekata huwezi kuvuta hewa, hata ukiwaambia, ukiulizwa utasema chukueni kila kitu nilicho nacho, mnipe tu nipumue. Siku ikitaka ikikutoka hata dakika moja tu. Na hili la mifugo hili, kila mtu katika taifa hili, mpaka watu ambao ni weledi wakubwa, mpaka level ya maprofesa, wanaona mifugo ni liability katika taifa. Na hivyo kila mtu anaona mipango, ndio maana mipango ya mifugo haiwezi kupangika, kwa sababu kuanzia level ya huko chini mipango yake haiwezi kupangika, kwa sababu ya mara nyingi watu wanaona mifugo ni kama vile ni liability katika taifa. Sasa tulilo na jukumu hili ambayo tumekabidhiwa la kuendelea kuhakikishia watu kwamba hii rasilimali ni rasilimali adimu sana kuipata, na Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia kuwa na hizi rasilimali za mifugo, basi ni vizuri tukasimamia kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba zinaendelea kuleta mchango mkubwa sana katika taifa. Sasa hivi ukiangalia kwa mfano mauzo ya mifugo hai ambayo sisi tunaweza kutrace, na wale ni hasa walioweza kufika mnadani. Acha mifugo wanaouziana tu kwa wananchi, wanauziana kawaida. Sasa hivi katika mwaka huu wa fedha kabla hujaisha, tuna approach kwenye trilioni 2 mauzo. Wakati sisi takwimu tunazozicapture mpaka sasa hivi za mifugo ni 30%, 70% hatujaweza kuicapture. Kwa hiyo kama kuna mzunguko wa fedha trilioni 2 sasa hivi ambayo tumezicapture, ambayo ni 30%, ni kama nani quota, ni kama 25%. Maana yake if you times by 4 unaweza kukuta mzunguko wa fedha za mifugo nchini ni almost 12 8 trillion. Sasa ukizungumza trilioni 8 zipeleke kwenye kodi mbili tu, excise duty na import duty na VAT ni 43%. Kwa hiyo ukienda kwenye kodi ya taifa, kama tumeweza kukusanya domestic revenue 20 billion, 20 billion, then 20 billion peleka hiyo kama tumesema ni 80, 8, 8, 8, tumesema 8 trillion, then 8 trillion ambayo ukigawa kwa 8 trillion ukigawa kwa 43% utapata kama 4 trillion, utapata kama 4 trillion. Kwa hiyo ndio unayoiona revenue ya mwaka ambayo ni trilioni labda 20. Zile zinazotoka kwenye mifugo pekee ndio hizo trilioni 4. Lakini nenda kwenye viwanda uzalishaji wa maziwa wamelipa kodi ngapi? Nenda kwenye viwanda vya ngozi wamezalisha shilingi ngapi? Nenda kwenye machinjio wamelipa kodi ngapi? Uangalie mnyororo wote ule wa mifugo, utaenda kuona kwamba ni sekta ambayo sio ya kuchezea, kiasi kwamba leo Tanzania hii tukitangazwa sisi tume na hii niliyosema ya hii 2 trillion hii ni nje ya poultry. Ni nje ya poultry.
Na product zake mayai na vitu vingine. Kwa hiyo ukizungumza mifugo unazungumza taasisi ambayo ni kubwa kwa uchumi wa nchi, kwa maana ya kwanza mpaka kama chakula, lakini kwa maana pia kama ya source ya revenue collection, lakini vile vile kwa maana kama ya nguvu kazi ya taifa na ajira kwa taifa, kwa sababu imeajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.